Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi nachukua fursa hii kwanza kufurahi sana na kushukuru sana kwamba leo tumeongeza majembe haya, na Mheshimiwa Lwakatare kama mnavyomjua, yeye alipotoka CUF miaka ile akahamia chama cha Chadema, ndio alioenda kutumaliza kule kanda ya Ziwa kule, na kule kanda ya Ziwa kuna watu wengi sana. Sasa leo kurudi kwake, mimi nami na nakuomba sana kwa niaba ya chama cha wananchi CUF, utakaporudi uvae njuga, ufunge buti, na kama ulivyoniambia tukiwa kwenye gari kwamba unaenda kuitisha mkutano mkubwa wa kueleza sasa kwamba Chadema bye bye kanda ya Ziwa, basi uifanyie kweli hiyo tarehe 5, Mheshimiwa Lwakatare. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kuwapokea hawa wageni na Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Sabina Hamza Sungura hapa, kwa sababu tunapokuwa wengi ndipo tutakuwa na uwezo wa kuwakabili hawa maadui zetu ambao wanajinasibu kwamba oh, mara CUF imekufa, mara CUF imekufa. Tunaomba niwaulize, CUF imekufa? Wao wanaosema CUF imekufa ni wazima kweli hao? Au ni wale wale? Au ni wale wale? Kwa hiyo tunaomba sana wanachama tuhakikishe kwamba tunawaleta watu wengi kwenye chama, kwa sababu wanapokuwa wengi tutakuwa na wapambanaji wengi. Tukiwa na wapambanaji wengi, chama chetu kitakuwa juu na tutapata faida ya kuweza kushinda kata zote, lakini pia na majimbo yote ikiwezekana Tanzania, na kuongoza kambi rasmi ya upinzani kama Mheshimiwa Kiza Mayeye alivyosema hapa. Ndiyo dhamira ya CUF na hata kuchukua dola mwaka huu, kwa sababu CCM wamewanyanyasa Watanzania. Leo hali ya maisha imekuwa ni magumu sana Tanzania. Watanzania wanahitaji chama mbadala, chama ambacho kitawapa furaha. Kila Mtanzania akiamka amenuna mpaka saa 12, na hakuna chama hicho isipokuwa ni chama cha wananchi CUF ndicho kitamletea furaha mwananchi wa Tanzania Oktoba 25 mwaka huu, Mungu akitujalia. Kwa hiyo ujio wa Mheshimiwa Lwakatare, Mheshimiwa Sabrina Sungura ambayo wamekuja kutuomba leo kujiunga na chama chetu, ujio wao wamekuja kushirikiana na sisi. Unajua wakati mwingine sisi wanachama tunaweza tukawa na mambo ya hapa na pale, mara oh, huyu amekuja labda anataka cheo, anataka sio cheo gani hicho. Hakuna anayetaka cheo hapa, vyeo vyote kwenye CUF vimejaa. Mwenyekiti yupo, makamu mwenyekiti yupo, viongozi wengine wapo, wakurugenzi wapo, manaibu wakatibu wakuu wapo, makamu mwenyekiti wapo. Cheo gani tena mtu atakuja kukichukua hapa? Mpaka wakati ufike. Ifika baada ya uchaguzi, kila mtu ana haki ya kugombea nafasi yoyote madamu ni mwanachama, na watu wakiamua, wanachama wakiamua kumpa, watampa ridhaa. Lakini leo utuambie kwamba huyu labda anakuja kufanya hivi, hapana. Hawa wamekuja kujiunga na sisi, wamekuja kufuata itikadi ya haki sawa na furaha kwa kila Mtanzania na kupambana na Watanzania manyang'au ambao wamekuwa wakinyanyasa Tanzania. Hali imekuwa ngumu, ili tuweze kuiondoa sisi madarakani na kuondoa Chadema kwenye majimbo yao yote, na ACT wasitegemee kabisa. Haki, haki. Hiyo ndio kazi ambayo wamekuja kuifanya ndani ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme kwamba nimefarijika sana kwa kweli, nimefarijika sana, nimefurahi sana Dar es Salaam kwa mambo mlioyafanya leo. Mmeionyesha dunia kwamba Dar es Salaam CUF ipo, tangia mapokezi mliotuletea pale Kosovo na hapo nje Lausanne mpaka tunaingia hapa, hata wao waandishi wa habari wameona kweli CUF kazi ipo mwaka huu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba nitumie fursa hii na niwaombe kwamba kwa sababu ya muda na tumechelewa kidogo, niwaombe hawa waheshimiwa, nitawapa nafasi mmoja mmoja angalau muweze kuwasikia, si ndio jamani? Wangapi wasema tuwasikie hapa? Wangapi wasema tuwasikie? Oyo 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 oyo! Naomba tuwasikie kidogo, angalau watueleze kwa ufupi sana kwa nini wameamua kuja kuomba ridhaa ya sisi wanakafu tuwape kadi ya chama cha wananchi CUF. Tukiamua, tukitaka tunaweza tukasema tusiwape.
Naomba tuwasikie wenyewe moja moja, na kwa sababu tunao kipotokali hapa, hao wote ni wabunge, lakini tunaye mbunge mkubwa na muasisi wa chama hiki Mheshimiwa Lwakatare, wewe utakuwa mtu wa mwisho kutoa salamu. Naomba nianze na yule kijana aliyotoka kule CCM kule Kibiti, tunaye hapa, alikuwa kiongozi mkubwa huko, aje angalau awasalimie na atuambie kwa kifupi sana kwa nini umeamua kujiunga na chama cha wananchi CUF na kukimbia kudhalilishwa huku na kunyanyaswa Chama cha Mapinduzi. Wanachama wanataka wakusikie kwa kifupi sana. Njoo hapa, sogea.
Haki, asiyependa haki. Kwa majina naitwa Mohamed Hamisi Ungaunga, ni mkazi wa Kibiti. Kwa siku za nyuma nilikuwa nasoma katika chuo kimoja cha FM hapo, kiko maeneo ya Posta kule. Kipindi nasoma nilikuwa naishi hapa Dar es Salaam katika kata ya Kibonde Maji. Pale majirani zangu walikuwa wananizunguka wengi ni CCM. Ukitoka CCM ukienda kuchota maji CCM, ukienda kupanda daladala unakutana na watu wa CCM pale. Kwa hiyo na mimi naweza kusema kama walinilaghai au yani nilikuwa sina namna. Wenye mabomba wenyewe ni CCM, wenye magenge pale ni CCM, wenye maduka pale ni CCM. Hata siku ukikoma bei ya kununua, niseme siku unataka kupata robo ya unga pale, na hiyo siku hali yenyewe ni ngumu, maisha ya kusoma kama mnavyojua. Kama unakuwa katika chama kingine, kwa kweli watu wanaweza kukunyima ukawa na njaa. Kwa hiyo naweza kusema ni njaa tu ambazo zilinipeleka kule. Lakini sasa nikabahatika kupata nafasi mbalimbali kule, ikiwemo kama katibu wa vijana pale Kibonde Maji, kwa maana umoja wa vijana nilikuwa katibu wao pale. Nikapata nafasi pia mkutano mkuu wilaya, nikapata nafasi pia mkutano mkuu UVCCM mkoa. Kwa hiyo nafasi ya mkutano mkuu wilaya, kwa maana wilaya ya Temeke, kwamba ndo wale watu ambao wanatakiwa au wajumbe ambao wanatakiwa mpigie diwani kura za maoni au mbunge kura za maoni. Lakini mimi nasema nafasi hizo zote nawaachia, wabaki nazo wenyewe. Siku moja niliwaza sana, huku CCM mimi nasubiri nini? Huku CCM mimi nimekuja kufanya nini? Nimekujaje kujaje huku? Kwa kweli najutia sana kwa muda niliopoteza. Nikakaa na shemeji yenu ambaye mimi ni mke wangu, nikamwambia mimi natafuta chama cha wajanja sasa. Mimi ni kijana, natafuta chama cha wajanja. Bila kusita akakubaliana na mimi. Nikamwambia, akaniuliza kwanza ni chama gani. Kwa ile siku sikumwambia, lakini siku iliyofuata sikulala, lazima niseme ukweli. Usiku nilikuwa nawaza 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 nawaza. Katika kuwaza kwangu ikawa sauti inanirudia ni moja tu, haki sawa kwa wote. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu nimekuja kuunga mkono jitihada za chama cha wananchi CUF, chama ambacho kinapigania haki, chama kilichojikita katika misingi ya umoja. Kwa hiyo niseme tuko pamoja, na hapa ninapoongea sasa hivi nimeweka kambi yangu Kibiti huko, nimeshahama Dar es Salaam, nimeshakimbia au tena sitaki sasa kugombana na mtu. Nipo huko Kibiti, huko tupo tu kwa ajili ya kuhakikisha chama cha wananchi CUF kinachukua dola. Wanakibiti wanawasalimia sana, lakini pia wamenituma salamu, na salamu hizi naomba nizifikishe kwenu. Wanasema hivi Wanakibiti, kwenye madiwani, kwenye nafasi ya ubunge, kazi kule imekwisha.
Kazi imekwisha, imekwisha kabisa, tena mapema tu. Walichosema ni nini? Tusubiri tu kuapishwa. Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni sana, niko pamoja na nyie.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.